Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Now I make my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, enzi na maga wote, never, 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 never. Usikate tamaa na
Nasema ni hodari wa mapenzi, mimi hodari, hodari wa mapenzi, sema hamo hodari,
Everybody,
mimi hodari.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hapa kuja kukupa tunasema udambudambu, si ndio? Story mbili tatu ambazo zimekuwa zikizungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baada ya kutambua ukweli na kujua kinachoendelea, nikasema si mbaya nije nikujuze na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu ili uweze kuelewa. Takriban ni wiki moja imepita toka mkurugenzi wa Clouds Media Group Mr. Joseph Kusaga alipofanya interview katika kile kipindi cha The Bartender cha Wasafi TV na akazungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vilitrend sana ni kuhusiana na watu wakaanza kujua sababu zilizofanya kwamba ngoma za WCB zisiwe zinapigwa pale Wasafi, na yeye kama mkurugenzi wa media akasema kwamba yeye alitoa ruhusa ngoma zichezwe, lakini alivyotoa ruhusa ngoma zichezwe, Wasafi wakakataa, wakasema kwamba Clouds Media Group iwaandikie barua Wasafi kwa nini wanataka kucheza kwa mara nyingine tena ngoma zao na kwa nini walisitisha kucheza. Kwa hiyo ile kitu ilitrend sana, kila mtu akasema sasa nyinyi mnataka kucheza ngoma zenu, mnaomba tena barua, inakuwaje hii? Yaani mtu anajitoa, anakubali kurejea kucheza ngoma zako, alafu unaomba barua tena ili ngoma ziweze kucheza. So maneno yalikuwa mengi sana, kila mtu akawa anazungumza yake, kwa sababu nakumbuka Kusaga alizungumza vitu vingi sana. Sasa tayari miongoni mwa watu ambao wapo Wasafi pale kama Babu Tale, Sallam SK, mameneja wameweza kuzungumzia hili swala ni kwa nini ilikuwa hivyo. Babu Tale wanasema kwamba Mswahili, Mrugulu, mtu wa Morogoro, ana uswahili wake fulani hivi. So hata alivyozungumza alizungumza kama Kiswahili fulani hivi. Kwa hiyo hata watu wakasema kama sababu Tale umezungumza nini? Sisi tunahitaji tujue kinagaubaga, yani tujue inakuwa hivyo, yani inakuwaje mpaka issue imefikia hivyo. Lakini mwisho siku kwa upande wa Sallam SK alikuja kuzungumza na media yake Dizzim Online, akawa anaelezea baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Sasa kikubwa zaidi ambacho alikizungumza Salam, na mimi nikasema si mbaya nikujuze kwa wewe pia unaweza ukaweza kujua chanzo na sababu zilizofanya wakafikia huku ni nini. Salamu aliulizwa swali, ni sababu ni nini ilifanya mpaka nyinyi mnaomba Clouds iweze kuwaandikia barua kama wanarejea kupiga nyimbo zenu, na tujue sababu iliyofanya waache kupiga kabisa ilikuwa ni nini. Salam tu akaanza kutueleza akasema kwamba sababu kubwa ilikuwa ni Harmonize. Sasa Harmonize huyu huyu amekuwa sababu ya vitu vingi, lakini tayari tena ameshaondoka kwao na amerejea kule kule Clouds ambako walifanya wakatofautiana. Kwa hiyo wanasemaga kwamba maisha yako tofauti sana. Usiwe mtu wa kumchukia kila unayemuona na usiingilie ugomvi usiokuhusu siku zote, kwa sababu huwezi kujua mbele yako itakuwaje. Kwa akaelezea akasema kwamba that time Harmonize ndo alikuwa ametoka, ana ngoma mbili, ana Aiyola na bado ambao alikuwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Alikuwa hajawahi kufanya show Dar es Salaam. Afu Clouds walikuwa na show yao inaitwa After School Bash. Ni show ambayo wamekuwa ikifanya mara nyingi sana, waga wanaifanya kile kipindi cha wanafunzi wanakuwa wanafunga shule ile kupar nini hivyo. Kwa hiyo wakawa wamemuomba Harmonize aweze kufanya ile show, awe msanii mkubwa ambaye ataweza kufanya ile show. Na that time ndo alikuwa na hit kweli kweli, Aiyola imekuwa ya moto, lakini pia kwa upande wa bado imekuwa hot kweli kweli, ameshoot video ya gharama, amekuwa wa moto, kila mtu anamzungumza Harmonize, na alikuwa hajawahi kufanya show yote Dar es Salaam. Kwa hiyo management ya Clouds Media Group ilivyowafuata Wasafi kwamba sisi tunamhitaji Harmonize ili aweze kuja kufanya show, Wasafi wakasema yeah, it's okay, ndio wakati wake na hajawahi kufanya show Dar es Salaam. Basi kwa sababu ni show yenu kubwa na inawadhamini, basi muzungumze tena wadhamini wa duka kama la nguo, wamvalishe, apendeze, wamgharamie kila kitu kwenye upande wa mavazi kwa siku zote za show, lakini pia wagharamie madensa wake. Na kama hamna sponsor, basi mumpe hata 500,000 anunue mavazi, lakini apate pesa pia ya kuwalipa madensa wake. Kwa hiyo pale ndipo ambapo ilipoanzia mtafaruku kati ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi Limited, ambapo wao walivyoombwa hela Clouds wakasema yani si tutoe hela ya nini? Unaona, kwa mujibu wa Salam. Kwa hiyo wakasema hawawezi kutoa hela. Kwa nini wanaombwa hela wakati Harmonize anahitaji platform ya kuweza kusikika au kuonekana kabisa katika jamii? Kwa kile kitendo kwa upande wa Clouds kama kiliwakata, na kwa upande wa Wasafi pia ikawakata. Kwa nini mnasema sisi ndo tumgharamie? Yani mnamhitaji afanye show yenu, alafu nyinyi hao hao Hamwezi kumgharamia sisi ambaye tunamtoa msanii bure kabisa, msimlipe hata shilingi 10, alafu mnataka tena tumgharamie. Kumpa tu 500,000 ya kuwalipa madensa wake apendeze au kumsponsor na kampuni yoyote ile ambayo duka ambalo anaweza kumvisha imekuwa mtihani. Kwa hiyo ikawa mambo yakawa mengi, ukawa mtafaruku kweli kweli, huku na huku mambo yakawa hayaeleweki. Kwa hiyo wakawa wamegoma upande wa Wasafi. Kwa hiyo Wasafi walivyosema hawawezi kutoa pesa yao mfukoni kumgharamia Clouds kule, wakabana nyimbo, wakaacha kupiga nyimbo kipindi hicho, nyimbo za Diamond Platnumz na za Harmonize kwa 2016 kwa mujibu wa Salam. Kwa ndo pale mtafaruku ulipoanzia, na hakuweza kusema kwamba ni nani aliyezuia kati ya Joseph Kusaga, sijui Ruge Mutahaba au mtu yoyote yule ambaye alikuwa anazuia. Hakuweza kusema dhahiri alikuwa ni nani. Sema kwa upande wa Ruge tu sababu zake zilikuja kukosana na Diamond, kwa sababu Ruge alikuwa akimsimamia Diamond na kipindi hicho Salam pia anamsimamia Diamond na Babu Tale anamsimamia Diamond. Kwa hiyo wao walikuwa na sababu zao za kibiashara, lakini aliyezuia ngoma moja kwa moja hajaweza kusema ni nani ambaye alifanya ngoma zisipigwe pale, ila aliyezuia kwamba naombeni kuanzia leo msipige ngoma za Wasafi. Kwa hiyo ilienda vile, mwisho siku Joseph akaja kuuliza mbona mpigi nyimbo za Wasafi, wakaanza kupiga, wapiga siku mbili wanazima. Mbosso alivyotoka wakaanza kupiga nyimbo za Mbosso. Wasafi wakauliza mbona mnapiga nyimbo za Mbosso? Lakini pia Mbosso alivyotoka akaomba interview, mara apewe interview, mara wakamwambia kwamba hawezi kumpa interview, mara leo anapiga ngoma zake, kesho hawapigi. Kwa hiyo ukaona kama vile itakuwa ni utoto sasa. Yani Kusaga akaja kuzungumza neno fulani kwamba tumewasamea wale wote ambao walikuwa na tofauti na Clouds na tutaanza kucheza nyimbo zao. Kwa hiyo ile kitu iliwakata pia kwa upande wa Wasafi kwamba mmetusamee tuliokosea kosa gani. Kwa hiyo walivyosema kwamba wataanza kupiga nyimbo za Wasafi na wamewasamee, upande wa Wasafi akasema hapana, wao pia ni taasisi, waandikiwe barua waambiwe tumewasamee, mlitukosea hapa na hapa na hapa, ili siku nyingine wasiweze kurejea lile kosa ambalo walilifanya kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo alieleza Salam Sharaf, Sallam SK, Don Mendez, akasema watuandikie barua watuambie tulikosea sehemu fulani ili tusije kurejea tena. Kwa hiyo walivyosema vile kwa upande wa Clouds hawakuweza kuandika barua tena. Kwa hiyo baada ya hapo wakaacha kupiga. Ilikuwa ni Diamond Platnumz na Harmonize, ikaja Mbosso, hata Rayvanny alivyotoka kupiga ikaja Mbosso na wasanii wengine kama kina Lava Lava, kina Queen Darleen. Mpaka sasa hivi ngoma zao zote haziwezi kupigwa pale Clouds Media Group, na haijulikani ni nani ambaye alizuia, ila tatizo ilikuwa ni Harmonize kuweza kugharamiwa mavazi au kupewa shilingi 500,000 za Kitanzania ili aweze kuhudumia madensa wake na kujihudumia yeye na kwenda kufanya show bure. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo unaweza kuieleza Salam Sharaf Don Mendez ambaye ni manager wa Diamond Platnumz na ni mtu ambaye anahusika katika ile management ya Wasafi Media Limited. Kwa kama ameelezea vile vitu vingi sana alizungumza. Miongoni mwa kitu kingine ambacho alisema ni lile neno la Kusaga kuwa anazungumza, anasema kwamba amemsaidia kila mtu. Lile neno kwake binafsi linamkwaza kwa sababu unaposema kumsaidia kila mtu it means kwamba wewe umekuwa msaada wa kila mtu. Kwa hiyo wewe uko above ya watu wengine, uko juu ya watu wengine, wao wako chini yako, kila kitu wewe unawasaidia. Kusaga alizungumza vitu vingi, akasema, akaulizwa kwamba kuamini kwako watu ndio kulifanya ukamsaidia ukamwamini Diamond Platnumz na kuweza kuendorse kwake ili kuisimamisha Wasafi Media. Akasema sijaweza kufanya chochote, lakini nimemsaidia kama kijana. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba amemsaidia kwa upande wa Sharaf kama inamkata hivi, kwa sababu Salamu amethibitisha kwamba Kusaga hana isa pale, au tuseme kwamba hana share pale katika ile media Wasafi Limited, Wasafi TV, ila ambaye ana hisa au ana share pale ni mke wake Joahina Kusaga, ndiye ana share na Diamond Platnumz ile Wasafi Limited. Kwa hiyo Kusaga hana share, ila yeye anasaidia kama kimawazo, kwa sababu mke wake ndio ana share pale. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba nimemsaidia Diamond Platnumz, jembe ni jembe nimemsaidia, Mashujaa FM nimeisaidia, sijui Times FM nimeisaidia, sijui nani nimemsaidia, it means kwamba uliwapa pesa au uliwasaidia nini. Kwa hiyo inakuwa kama inamkata fulani hivi. Kwa upande wa Sharafu alieleza hivyo. Salama anasema neno kusaidia sio zuri, sema labda nimehusika katika namna moja ama nyingine. Sasa ukisema umemsaidia, basi mke wako atoke pale katika ile share na Wasafi, abakie Diamond na familia yake, ndio useme kwamba nilimsaidia Diamond Platnumz kiasi kadhaa au ilikuwa hivi. Kwa kama amesema vile. Lakini kitu kingine ambacho pia alikisema ni kuhusiana na nani, kusema kwamba Diamond Platnumz hajawahi kulipwa Fiesta. Akasema yeye anaamini kwamba sio kwamba Fiesta hawalipi wasanii, ila kwa upande wa Diamond Platnumz hajawahi kulipwa Fiesta pesa yoyote ile. Ila na yeye hasemi kwamba Diamond hakulipwa makusudi. Diamond alikuwa alipo kwa sababu alikuwa anahitaji platform that time ya kuweza kujulikana zaidi, ndio maana akawa anafanya vile. Alafu alikuwa kama vile na business now, ndio maana alikuwa hawamlipi, ila walikuwa wanamkatia tickets, wanamlipia madensa, ndege, nini, kila kitu wanamlipia yale sehemu ambazo anaenda. Lakini kusema kwamba hii ni payment yako, umefanya show mkoa fulani, umefanya show Dar es Salaam, umefanya show Mwanza, sijui umefanya show Dodoma, wapi, haikuwahi kutoka kwamba tumekulipa kiasi kadhaa, lakini ilikuwa ni kama ile tu support kitu kwamba tumekupa hichi na hichi, iko hivyo. Lakini kusema kwamba eti wamemlipa pesa haikuweza kutokea. Ni miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Salamu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, huko mtaani watu hawajui tatizo ni nini, lakini dhahiri Sallam SK Don Mendez amekuja kudhihirisha ni kwamba wao hawakutaka malumbano sana, walihitaji tu barua kwamba tulistopisha kupiga nyimbo zenu kwa sababu hii na hii, mlitukosea kiasi kadhaa, mlitukosea sehemu kadhaa, mlihitaji pesa, mlihitaji nini, basi chukueni hichi, lakini tunarejesha Msije mkarudia tena kufanya kosa fulani na fulani. Kwa hiyo tunaruhusu tena ngoma zenu zipigwe, vitu kama hizo alivizungumza. Kwa hiyo tunaona hapa biashara imekuwa kubwa sana. Mwisho wa siku ni mambo ya kukaa chini wakazungumza, basi waendelee kupiga ngoma na maisha mengine yaendelee. Hii kitu ya kuendelea kuchukiana hivi na hivi, binafsi naona kama haipendezi, yani haipendezi hata kidogo. Inabidi hivi vitu viachwe kwa sababu hainogi kabisa hata kidogo, kwamba wewe unamchukia huyu, huyu anamchukia huyu. Hizi ni media, ni biashara, lakini inabidi saa nyingine basi tufanye vitu vya kufika mbali, sio vya hapa na hapo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisema Salam. Mimi naitwa Fatma, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, usikose kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Moyo wangu ndio mabuti, usinije na kiberiti. Penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Nipate vya kitandani, nipe paka kwenye sofa. Ila sininge shetani kesho kata. Twende wote twende, ona basi jilegeze, nikubebe mgongoni, nielewe, nikutunze kama mboni, nielewe, kisha nibembeleze, nirudishe utotoni, nielewe, weka niteleze.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.